Karibu katika Uchumi Zone ambapo wafanyabiashara katika maeneo mbalimbali ya barabara za jiji la Dar es Salaam wanaendelea na shughuli zao licha ya agizo la mkuu wa mkoa la kuwataka kuondoka. Na serikali ya Kenya imepiga marufuku matangazo ya kibiashara ya mipira ya kiume na pombe kati ya saa 11 alfajiri na saa 4 usiku. Azizi Kindamba ameandaa mkusanyiko wa taarifa hizi na hii ni taarifa yake inayosomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Pilikapilika za wafanyabiashara ndogondogo maarufu kama machinga kwenye maeneo mengi ya barabara jijini Dar es Salaam. Ni juma moja tu limepita tangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alipotoa agizo la kuwataka wafanyabiashara hao kutofanya shughuli zao kwa mfumo huo. Agizo hilo linaonekana kuwa mwiba mkali kwa kijana huyu Hashim Ali anayefanya shughuli zake katika eneo la Mataa Ubungo.
Bado ni mtihani mgumu, ni swala tu lile lile la kusema kama hivi tukishatoka tunaenda kukaa tu mtaani ambako hatuna jinsi. 2000 ambayo nilikuwa nitaka nipate hapa, nakaa mtaani kutwa mzima naisha tu kunywa chai basi.
Ufanyaji biashara kwa mfumo huu ndio shughuli ya msingi inayoendesha maisha ya kijana huyu, lakini Hashim ana maoni gani kuhusu agizo la mkuu wa mkoa?
Kwa mfano kama sisi tunauza kwenye foleni, hatujengi banda kusema tunazuia raia, tunauza ambazo gari zimesimama, basi tunawaletea mahitaji, tunavyoruhusiwa na sisi tunaondoka.
Kufuatia agizo hilo, Clouds TV imetembelea maeneo mbalimbali ya mji kuona kama utekelezaji wake umeanza kufanya kazi na kushuhudia vijana wengi wakiwa wanaendelea na shughuli hiyo. Fatau Tawakal ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam, anaizungumziaje hali hiyo?
Mtu ataondokaje wakati ndio sehemu yake ya kazi hiyo? Asubuhi familia inamtegemea, inatakiwa amka aache chochote nyumbani. Je, unavyomwambia aondoke ataenda wapi? Sikia serikali iangalie swala.
Na huko nchini Kenya, serikali imepiga marufuku matangazo ya kibiashara ya mipira ya kiume na pombe kati ya saa 11 alfajiri na saa 4 za usiku. Bodi ya kudhibiti filamu nchini humo KFCB pia imepiga marufuku matangazo ya michezo ya bahati nasibu kama vile Sports Pesa na michezo mingineyo ndani ya muda huo. Mkurugenzi mkuu wa KFCB Ezekiel Mutua ametoa siku 14 kuondolewa kwa mabango yanayoonyesha picha za utupu na maneno yanayokiuka maadili.
Under the new guidelines, it is the responsibility of the advertisers to ensure that advertisements that
Matangazo yote kuanzia leo yanatakiwa kutengenezwa kwa kuzingatia sheria hii mpya ya matangazo, na ni jukumu la wamiliki wa matangazo hayo kuhakikisha matangazo yao hayaendi kinyume na sheria hii.
are not broadcast or distributed.
Matangazo haya sasa yatakuwa yakitangazwa usiku wa manane, wakati ambapo watoto watakuwa wamelala. Hii ina maana kuwa ni hatia kupeperusha matangazo haya kwenye vituo vya runinga, redio, mitandaoni na hata mabango wakati wa mchana.
Mwisho wa taarifa za uchumi ndani ya Uchumi Zone, na punde James Andrew Tupatupa atakupeleka viwanjani.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.